Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Mudir, tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq wan nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim. Sallallahu wa sallama alayhi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim wa ba'du. Ndugu zangu Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mkutano wetu huu, na tumuombe Mwenyezi Mungu yale yasemwayo na yaliyosemwa basi atuwafikishe juu ya kuyafuata. Kinachotakiwa tushikamane sawa sawa na dini yetu, na dini yetu iko katika mambo mawili. Tunatakiwa katika dini yetu tutekeleze mambo mawili. Tutekeleze haki za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tutekeleze haki za waja. Haki za Mwenyezi Mungu ni kumwabudu na kutokishirikisha na yeye kitu chochote, lakini pia vile vile kufuata yote aliyoyaamrisha na kuacha yote aliyoyakataza, kiasi kwamba kufuata maamrisho yake na kuacha makatazo yake zinaingia tena humo haki za waja, kwa maana kwamba zile haki za waja pia zinaingia katika haki za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zinatofautiana tu katika kutozitekeleza. Mtu asipotekeleza haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi zipo ambazo kutotekelezwa, ukimtaka msamaha Mwenyezi Mungu anakusamehe, kama vile kutenda yaliyoharamishwa isiyokuwa shirki. Lakini yapo ambayo ukiyawacha au ukiyatenda hakuna kusamehewa katika haki za Mwenyezi Mungu, kama vile kutenda shirki. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha'u. Hakika Mwenyezi Mungu hasamehi kushirikishwa na anasamehe yasiyokuwa hayo kwa yule amtakaye. Isiyokuwa shirki ukiitenda katika yaliyoharamishwa, Mwenyezi Mungu anakusamehe. Ila kuna kitu kinatia wasiwasi, liman yashau, kwa yule anayemtaka. Manake ni kwamba usitende tu maasi kwa sababu Mwenyezi Mungu kasema wa yaghfiru ma duna dhalika, Mwenyezi Mungu anasamehe asiokuwa hayo, basi wewe ukajiingia kwenye maasi ya kweli kweli, ukitarajia kwamba utasamehewa kwa sababu kasema anasamehe, kasema liman yashau. Je, wewe wajuaje kama ni katika wale anaowataka kuwasamehe? Hilo ajua yeye, hakuna mwingine ajuae.
Na una hakika gani kwamba utawahi kuutaka msamaha wake mpaka usamehewe? Na pengine hao mayashau ni wale aliowawafikisha juu ya tauba, kwa sababu inna Allah yakbalu tauba, hakika Mwenyezi Mungu anakubali toba. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba, mtakashanamai Bwana wako, mtake msamaha, kwani hakika yeye hakuwacha kuwa mwingi wa kukubali toba. Yeye Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kukubali toba, maana yake ukitubia atakusamehe, sio? Kwa hiyo huenda mayashau ni yule aliyemuwafikisha juu ya tauba. Sasa wewe utendaye dhambi, kwa maana utatubia, wajuaje kama hutowafikishwa kutubia? Kwa ndugu zangu, ni kitu cha kutazama sana na kujihadhari sana mtu kutenda dhambi. Katika maisha yako unatakiwa uwe juu ya azma ya kutotenda dhambi. Dhambi ulizozitenda uazimie kutozirudia tena, na huku ukijuta kwa kuzitenda tena. Ukiwa hapo ukijuta na kuazimia kutozitenda, uko mbali nazo. Sio unajuta kutenda dhambi huku waitenda, unaazimia kesho sitoifanya huku waitenda, huitendi tena, unaazimia hutoirudia, lakini huku waipongeza nafsi yako kwa namna ulivyofaidi sana. Hapo itakuwa hujatubia. Kwa mja atakiwa atubie kutokana na dhambi yake, lakini akishatubia sasa awe na azma ya kutoirudia tena dhambi ile, ndo atakuwa ametubia. Kwa katika maisha yako yote watakiwa uwe juu ya azma ya kutotenda dhambi, na ukitenda kwa bahati mbaya utubie tena na uazimie kutorudia tena, kwa sababu wewe si maasum. Inawezekana ukenda kinyume na azma yako. Unapokwenda kinyume na azma yako ya kutotenda dhambi, maanake utatenda dhambi. Ukitenda dhambi, basi tubia haraka na azimia kutoirudia tena na juta juu ya kuitenda. Kama hupo hivyo, wewe utaitwa ni almusirru ala maasiyati llah. Ikiwa wewe unaishi huko katika azma ya kutotenda dhambi, kuna mambo hayo watamani uyapatie nafasi uyatende, kuna mambo watamani upate uwezo wa kuyatenda, basi moja kwa moja wewe ni almusirru ala maasiyati llah, wapata dhambi kabla hujatenda hayo masia. Bali wewe una hali mbaya sana kuliko mwenye kutenda masia. Yule anayeyatenda ana nafuu kuliko wewe, kwa sababu huenda anayeyatenda yamtokea tu kuyatenda, lakini hayako katika moyo wake. Lakini wewe huyatendi, lakini unayapenda na yako katika moyo wako. Na ni hatari sana kama huna azma ya kutotenda dhambi kupata suul khatima. Naudhu billahi min suil khatima. Hakuna kitu kitakachomuokoa mtu kama husnul khatima. Mtu kupata mwisho mzuri na Mola wake ni kitu pekee kitakachomuokoa mtu. Fanya mema utakavyoyatenda, lakini ukimaliza vibaya basi umepata hasara. Kwa kama wewe una al-israru ala maasiyatillah, huna azma ya kuacha kumwasi Mwenyezi Mungu, unayo azma ya kutenda masia, wewe hali yako ni mbaya. Nikasema unamshinda yule anayeyatenda, huenda hayako katika moyo wake, imemtokea tu, akatelezeshwa na sheitani akatenda, na baada ya hapo akatubia. Na hata kama alipotubia na akaazimia kutenda, atateleza tena akatenda, Hata akatenda mara tano, wewe hujafanya hata mara moja, wewe wamshinda. Sababu yeye anatubia akasamehewa. Ndio maana tukaambiwa inna fil jasadi mudgha idha salahat salaha aljasadu kullu wa idha fasadat fasada aljasadu kullu ala wa hiya alqalbu. Mwilini, katika mwili wa mwanadamu kuna kipande cha nyama, kikiwa hicho kimetengemaa basi mwili mzima umetengemaa, lakini kikiharibika hicho mwili mzima umeharibika. Katika utengemavu wa moyo ni kutokuwa musirran ala maasiyati llahi, kutokuwa na azma ya kuendelea kumuasi Mwenyezi Mungu au kumuasi Mwenyezi Mungu fil mustakbal. Kule kuwa na azma tu ya kuzini kesho, hapa kuanzia hapa wewe ni musiri, waendelea juu ya kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haina maana kwamba al-israru ala maasiyati llahi maana yake ni kwamba wewe kila siku wazini ndio utakuwa al-musiru. La, isingekuwa katika maasiyati alqalbi. Katika maasi alqalbi yakitajwa, na hilo pia latajwa, na mengine ambayo ni katika maasi ya moyo tuyajua: kibri, hasadi, hiqdi, mtu kuwa una wivu, hasadi, upendi watu wapate, mtu akipata kitu ataka kiharibike kabisa, kajenga nyumba nzuri atamani uitie moto, au yaje mafuriko yaichukue, ndio furaha yako. Hupende watoto wenzio wafanikiwe, wataka watoto wenzio waharibikiwe tu siku zote, ndio unachokitamani. Hasadi hiyo. Kwa maasi yanayotaalaki na haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hayo Mwenyezi Mungu anayasamehe kwa yule atakayemwafikisha juu ya tauba. Lakini ndugu zangu, katika mambo ambayo ni wajibu na haki kwetu, tumesema kwamba kuna mambo ni haki za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kwetu ni wajibu. Sasa katika sisi waja pia kuna mambo ambayo ni wajibu kwako, ni haki ya mwenzako, wewe watakiwa uyatekeleze kwa mwenzio, na mwenzio ni haki yake umtekelezee. Au wewe watakiwa usiyafanye kumfanyia mwenzio, na mwenzako naye haki yake asifanyiwe mambo hayo. Yako mengi masala ya kusengenyana, kudhulumiana, kuibiana, kuudhiana kwa namna moja ama nyingine. Hizo ni haki. Kutomuudhi mtu ni haki yake na ni wajibu juu yako. Kumkopa mtu ukamlipa, kule kumlipa ni haki yake na ni wajibu ulio juu yako. Kumtetea Muislamu mwenzako anapopata na matatizo ni haki yake na ni wajibu juu yako. Lakini katika haki ambazo hatuzitekelezi na zitaangamiza wengi, ziko haki twazitekeleza baadhi yetu wanazitekeleza. Kuna watu muone akamsengenya mwenzake. Kuna watu ukimpa hata shilingi 5 atakurudishia. Ukimpa amana ifikishe mahali, hata kama umempa embe atalifikisha. Mtu hutekeleza haki zote, nyajibu zote zile, uaminifu wote ambao atakiwa amfanyie mwenzake humfanyia. Lakini katika kuna haki hizo hizi wengi hatutapona. Haki zilizo katika familia zetu ziko za aina nyingi. Aliposema Mtume sallallahu alayhi wasallama, kullukum ra'in wa mas'ulun an ra'iyati, kila mmoja wenu ni mchunga na ni mwenye kuulizwa aliyowachunga. Falimamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyati, imamu kiongozi ni mchunga na ataulizwa aliyowachunga. Warajulu ra'in wa mas'ulun an ra'iyati, mwanamume Ni mchunga kule nyumbani kwake katika familia yake, na ataulizwa wale aliyowachunga. Walmar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa mas'ulatun an ra'iyatiha, yule mwanamke ni mchunga nyumbani kwa mumewe na ataulizwa aliyowachunga. Hapo kwenye uchunga hapa pana mtihani mkubwa sana. Wewe ni mchunga mwanamume, uhakikishe kwamba wanao, mkeo, kwanza wanatekeleza haki za Mwenyezi Mungu tulizozitaja, wanatekeleza haki za waja zilizotajwa, lakini na wao wana haki zao kwako uzitekeleze. Mkeo, wanao. Wanaume wengi wa siku hizi ukipita mabarabarani utakuta wanaofanya biashara ni wanawake, utakuta kwenye mambo gani wanaohangaika sana ni wanawake. Wapo wengine wanafanya hivyo kwa tamaa, kuona kwamba na yeye atakaa miliki chake, jambo ambalo si sahihi sana. Laweza kuwa ni sahihi kwamba naye atakaa miliki chake, lakini linaweza kuwa si sahihi sana. Kutokana na nini? Huenda kuna majukumu anayatetelesha kwa kule kutafuta kwake. Lakini wapo wanawake wanalazimika kufanya hivyo kwa sababu ya sisi wanaume kutowatekelezea mahitaji yao na watoto wao. Mwenyezi Mungu amempa huruma mwanamke. Mwenyezi Mungu amempa usuhuba mkubwa sana mwanamke na watoto. Toka pale wakiwa hawajaja duniani wanaanza kusuhubiana nao katika matumbo yao. Akenda huku akirudi kule ana mwanawe tumboni. Hakuna hata sekunde moja anayoweza kuachana naye. Huzuni yake ni huzuni ya mwanawe, furaha yake ni furaha ya mwanawe. Na ndio wanawake wakiwa wajawazito, kama mwanamume unataka hasa uwe na mapenzi na mwanao, usipende sana kumuudhi mkeo aliye mjamzito. Mwanamke aliye mjamzito, wewe baba wewe, kama unataka hasa mapenzi ya mwanao aje akupende na akujali, basi jitahidi sana akiwa mjamzito uwe karibu naye mkeo, umfanyie yale ya kumfurahisha, kwa sababu mbali ya tabu anayoipata kwa ule mzigo aliobeba, tabia yake yabadilika kipindi kile, anachokipenda hakipendi. Hata wewe pia anayekupenda wakati ule hakupendi, hata perfume pia hapendi wakati ule. Ukitia perfume akwambia anuka vibaya, hukutia akwambia anuka jasho. Yeye mwenyewe kabadilika tayari pale, atakiwa umvumilie. Lakini mbali ya kumvumilia yeye kwa ladha aliyonayo, lakini kile kilicho tumboni, kama hutomridhisha, kama utakuwa ukimkera akasononeka muda wote, basi jua kile kikitoka salama, kuna asilimia kubwa huyu hatokuwa na mapenzi na wewe. Hiyo hali ipo, ni bahati mbaya au tuseme nzuri sana, kama wewe baba ulikuwa na kero na mkeo alipokuwa mjamzito, halafu mke yule akawa amekupenda wewe, yaani yule mtoto akakupenda wewe, ni bahati. Lakini mara nyingi, na ndio maana chunguza, hata kama watoto mkipatana, baba na mama mkiwa mko pamoja mnaelewana, watoto watakuwa wanampenda baba, wanampenda mama. Sasa pengine anakupenda wewe baba kwa sababu ukija umekuja na kijikanzu umemtupia, una kijibaskeli umempakiza, wana watoto wapenda safari, umetoka na baskeli umempakiza, una pikipiki, una gari umemweka ndani ya gari umeenda naye, huenda akakupenda kwa hilo. Hakupendi kwa mapenzi ya dhati, hakupenda kwa yale umfanyiayo. Ikitokea umegombana na mama yake, basi mtoto arudi kwa mama. Huenda hilo ni kwa sababu wewe wakati ule wa ujauzito yule mama ulikuwa ukimuudhi, ukimkera, humtendei haki. Kwa hiyo yale mapenzi ya asili mtoto hana, ana mapenzi ya vitu, ana mapenzi ya yale umfanyiayo.
Yale umfanyiao yakikosekana tu, basi anarudi kwenye mapenzi ya asili na kuona kwamba kwa nini huyu mwenzangu nilianza kusuhubiana naye toka mimi nikiwa sina roho, toka mimi nikiwa ni maji machafu ninaye, kwa nini anadhuriwa na huyu mzee? Unaanza, oh, unadanganywa na mama yenu. Unasema mama yenu ndo nini nyinyi? Kwa hiyo wanawake wana huruma kwa sababu hawa watoto wanao toka wakianza kuumbwa, na akishamtoa akamleta hapa duniani bado anaendelea kusuhubiana naye. Hakuna mwanamke anayeweza kuacha kichanga akatoka hapa na wapi na Lushoto kakiwacha kichanga chake huku, sio rahisi. Kila endapo atakwenda nacho kiko hapa kwa nini, mbavuni au mgongoni au hapa kifuani kakibeba. Kwa sasa vitoto vile anakwenda navyo mpaka vimekuwa vinafanya shughuli zao, bado yeye kumbukumbu yake ni ile ile ya mwanzo yatoka tumboni. Sasa wewe baba unawatelekeza wale, unawaacha hawana chakula, huwapi mahitaji inavyostahiki. Ndio unakuta sasa mama wengi wanaona bora ajishughulishe, aende barabarani akashinde kule, akimbizane na wale magari yakija kule, akimbizana na lile vumbi kupeleka tenga au kavu nini, kupeleka dishi la nyanya au dishi la karoti au hivi na vile. Basi wewe mume ambaye umesababisha hivyo, kwanza umewanyima watoto wako haki ya kulelewa na mama yao kule nyumbani. Walitakiwa wakae na mama yao, awatunze, awaangalie nani kaoga, nani kenda chuoni, nani saizi yuko wapi, asiende kucheza huko akaharibika. Lakini badala ya kufanya hivyo, sasa unamlazimisha asubuhi apikie uji watoto, atoke ende akatafute chakula. Na pengine wewe huna shughuli yoyote, upo tu, au kazi unayo na shughuli, kipato kipo ambacho ni jambo baya kabisa, lakini sasa mwenyewe una mke mwingine wa pili huko, mambo yote enda huko. Huyu mkubwa tena huyu ana watoto wake, ana kero na nini, basi yeye atajua na watoto wake, lakini mwenyewe uko zako huko kwa mke mdogo, ndio ukipata kijikilo cha nyama upeleka huko nini. Wewe si rai uliyetekeleza haki ya raia zako, ni mchunga ambaye umewatweza wale unaowachunga na utastahiki adhabu. Na kwa mtindo huu watoto wengi wanaharibika. Hii kutoajali watoto wetu, kutozijali na kuziangalia familia zetu ni jambo ambalo linaharibu watoto wengi. Maana kama hivyo nilivyosema mfano huo, mama kutwa ashinda huko nani kwenye biashara. Tena afadhali siku hizi wenyewe wamevumbua mambo ya biashara. Zamani wanakwenda kwenye kinyange. Nikisema kinyange watu wako wanaelewa eh? Anakwenda kushinda huko, anakatiwa ngwe kilima hapa na pale. Halafu jioni anapewa shilingi 3,000 zake, ndo akirudi kule nyumbani anakwenda sasa kuwa nani, kuwapikia watoto. Baba pengine yuko hoteli, kila ajaye pale amnunulie vichai, ana kofia yake afuma au hana hata kofia, ni story tu. Watoto wale kule nyuma, mama kawaacha, kenda huko kwenye kinyange au kenda huko kufanyia biashara, hajulikani kule ni nani atakaye kwenda katika mitaa huko akakutana na watu wabaya wakamharibu, awe wa kike awe wa kiume. Wallahi tutakwenda kumjibu Mwenyezi Mungu kwa mambo haya. Ni dhulma kubwa sana. Watoto wengine kama hivyo, kwa sababu baba huwatazami inavyostahiki, anakwenda shule hana shilingi moja na hajala chochote, anakutana na wakumpa, anamrubuni. Zamani ilikuwa rubuni ni kwa watoto wa kike tu, lakini sasa wa kiume ndio watafutwao sana. Anakwenda anarubuniwa, anaingiliwa kinyume cha maumbile. Wewe wafikiri atakayeulizwa ni mama juu ya hilo? Sio mama, ni wewe baba.
Wewe ndiye mharibifu mkubwa ambaye hukumjali mwanao. Ndugu zangu, sijui kama tutafaulu. Swala zako kwa haya hazitokusaidia ikiwa hukuangalia wanao na wakezo, hukuwatekelezea haki zao zinavyostahiki, hukuwachunga, hukumsaidia mama akaweza kuwalea vizuri wanawe. Wanaume tuna matatizo sana. Badala ya kwamba wanawake wakizaa tuwapende sana, sisi wakizaa kwanza tunaanza kuwapuuza. Shakuwa na watoto wanne watano tena, huyu shazeeka, watafuta kijana eh? Wakati huyu ulimchukua kwao ni kijana pia, na pengine asingezaa akaendelea kuwa kijana kuliko wewe. Lakini zile tabu za kubeba miezi 6 kabeba mtu tumboni, tabu hizi na zile, na kama huku kwetu pengine hapo akiwa na huyo mtoto tumboni ndio aenda sana shamba, kuni zake yeye mtoni ende. Akifanya hivi mara mbili mara tatu, bado atakuwa kijana huyo. Tena bado akishawazaa hao watoto, sio kama ndo kishamaliza, bado anaendelea kubeba mzigo mpaka kile kitoto kikishaanza kuwa cha kimbia kimbia hivi, ndo atakuwa hakibebi sana. Kuna safari nyingine za akakiacha, lakini pia sio kama akakiacha apumzike, anaendelea na majukumu mengine. Na pengine kama Mwenyezi Mungu kajalia riziki za hapo kwa hapo, hiki kikikimbia kingine kiko tumboni. Na sasa huyu akifikia kwamba hawezi tena chochote, we baba unamuona hana maana. Kuna vitoto vya pita pita huko vidogodogo, waanza kusubiria kile kikimaliza shule naoa. Ehe, oa ni haki yako, lakini haki hii ni iko kwa masharti. Sisi Waislamu baada ya wanaume tumeruhusiwa kuoa wake zaidi ya mmoja, twaona yani dini ni kule kuoa tu, na kwamba wewe mwanamume wa kisasa basi uoe tu mke wa pili. La, kuna masharti. Hii haki hii, ruksa hii na masharti. Pale Mwenyezi Mungu aliposema fa in khiftum alla ta'dilu fawahida, au wa in khiftum alla, ni wao au ni faila, fa in khiftum alla ta'dilu fawahida, mkiogopa kutofanya uadilifu oweni mke mmoja. Uadilifu tunaojua sisi tunaona kwamba ni ule ugavi tu, kwamba upeleke chakula na nini basi, kwamba ulale huku na kule. Ndivyo ndio Mtume alivyosema, Allahumma hadha kasmi fima adil fima amliku fala tuakhidhni fima la amliku. Ndivyo alivyosema Mtume, sio kwamba kwenda kulala kule na chakula upeleke huku na kule, ndio hivyo sawa, lakini uwe na uwezo sasa wa kufanya hivyo, kwamba unaweza kupeleka chakula huku na kule, unaweza hata kama kule tena ushanogewa, lakini siku mbili huku mbili kule, sio tena hujiwezi. Imekuwa sasa wewe kule walala wiki, huku siku mbili, na pengine huku watafuta sababu, siku ukiudhiwa tu, basi mimi si watoka kwa hasira na zako huko, wenda kaa mwezi mzima. Hasira yako haisaidii kitu, bado una dhambi. Hata akakufanyaje, labda awe na shiza. Akiwa na shiza pia, hatua ya kwanza sio kumkimbia, ni kumuonya kwamba bwana, mama fulani, hiki unachofanya sio kitu kizuri, kiwache. Hivi unavyokwenda si vizuri, acha. Unajua bwana, mimi nitakuja kuruhusiwa kukukimbia hapa ndani nisilale kama utaendelea hivi hivi. Unajua itafikia wakati nisikupe chakula wala nisije lala huku, nitakuwa dini yaniruhusu. Hapo ni kwenye unashiza.
Sio kaja kakuuliza kwamba wewe baba fulani, hapa nyumbani kwangu ikiwa zamu ya huku waja saa 6 za usiku, hata kule pia wenda saa hizo. Kakuuliza hivyo, mjeuri, na siwezi kuniuliza hivyo mimi, unaleta ujeuri mimi. Kwa nini asikuletee ujeuri bwana? Mke na mume ni watu wa kujeuriana tu siku zote. Kwamba mke na mume hakuna ujeuri. Sasa atakuheshimuje mke? Kukuheshimu kwake asikilize maelekezo yako, kwamba bwana usende mahali fulani, abakie asende. Bwana nataka leo uende kwa mama kule ukamsalimie, aende. Hicho ndio anatakiwa kukuheshimu nacho. Lakini asikuulize pale unapokosea. Sio kwa heshima hiyo. Hiyo ni heshima ya mwanao, sio mkeo. Na je, mkeo na mwanao ni sawa? Hakuna usawa huo. Tena atakiwa mtu wa kwanza kukukosoa awe mkeo. Ukikosea, mtu wa kwanza kukuambia mume wangu umekosea awe mkeo. Kabla ujenda kukosolewa na watu wengine uko nje, mkeo akwambie kwamba baba fulani, lakini bwana vile unavyofaa mimi naona kama sio sawa hivi. Sasa sio unaanza kunani kwamba nini bwana, wewe una mamlaka gani kuniambia hivyo mimi? Adabu gani umejifunza lini adabu hiyo? Aya, hapo huko sawa. Kwa sasa watu vitu kama hivyo wanavichukulia, wanawatelekeza wake. Kisa nini anamtelekeza mke? Asema mjeuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi na wakeze wakamuudhi, tena wakati mwingine mpaka na Qur'ani kabisa ikashuka. Lakini hakuna siku alosema kwamba mimi hamjui kama mimi mume wenu kisha mtume hamjui hivyo nyinyi. Maana yule Hassan alikuwa atakiwa aheshimiwe sana, sababu mbali ya kuwa ni mume lakini mtume wa Mwenyezi Mungu. Lakini kila walivyofanya wale, yeye hakuwa huko. Hata Bibi Aisha radhiallahu anha kipindi kile ilipokuja hadithul ifki, Mtume sallallahu alayhi wasallam habari zile akazipokea na akawa baina musaddiqin wa mukadhibin, hakuwa akiamini wala akikadhibisha, mpaka ilipokuja kufikia sasa Mwenyezi Mungu amemtakasha Bibi Aisha akasema, innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum, wale wanaoleta ule uzushi ni kikundi katika nyinyi. Qur'ani iliposema hivyo, kwanza hapo pana nukta kwamba Bibi Aisha hakuzini, ni msafi, na mtu akisema kazini huyo ni kafiri, eh? Umeelewana jamani? Kwa aya ya Qur'ani mtu akisema Bibi Aisha kazini ni kafiri, kwa sababu Qur'ani yasema hakuzini. Sawa jamaa, eh? Na pia inaonyesha Bibi Aisha ni kiumbe mtukufu katika viumbe watukufu. Udhuru wake twausoma kila siku katika Qur'ani, baraa yake. Yaani Qur'ani imesema Bibi Aisha hakuzini, halafu itasomwa hiyo mpaka kiyama. Haruhusiwi kuyasoma hayo mwenye janaba. Angalia jinsi maneno yalivyo matukufu, na Bibi Aisha yuko mle ndani. Sasa shauri yake anayemwona Bibi Aisha si chochote, tumwachie na Mungu wake, tuendelee na maudhui yetu. Basi baada ya Qur'ani kushuka, Sayyidina Abu Bakr radhiallahu anhu amwambia mwanae Bibi Aisha, mshukuru Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bibi Aisha alisemaje? Ah, simshukuru bwana, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu aliyenitakasha, sio huyu. Lakini ingekuwa ni mtu mwingine pale angefanyaje? Angeenda mshukuru Mtume, kama wale athalathati alladhina hulifu, wale watu watatu ambao toba yao ilicheleweshwa yani kukubaliwa toba kwao kulicheleweshwa baada ya kuacha kwenda katika vita vya Tabuk. Wale ambao hawakwenda wengine wakatoa nyudhuru za uongo, lakini kuna watu watatu wakasema ukweli, mimi sikwenda bwana bila sababu yoyote. Mtume akaamrisha kwamba hawa wawekwe shonde. Unaona? Baada ya kupita muda yakapita yaliyopita, Mwenyezi Mungu lakataba Allahu ala almu'minina alladhina tabauka fi sa'ati al-usra, akaiteremsha hiyo aya.
Ya kuwakubalia toba waumini ambao walimfuata Mtume katika saa ya uzito. Ikaenda mpaka akafikia wa ala thalathati alladhina khulifu, na amewakubalia toba wale watatu waliocheleweshwa toba yao. Baada ya kutajwa hivyo, mmoja wao alikuwa ni nani? Ka'b ibn Malik. Alipopewa bishara ya toba alikwenda mbio kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mbio hizo kwa ajili ya nini? Ni kushukuru. Lakini Bibi Aisha akasema, sikushukuru wewe, ile ni nafasi yake kama mke. Lakini mtu mwingine eza akaingilia kwa utovu wa adabu mambo ya mtu na mkewe, akasema angalia alivyo mbaya huyu, angalia mwambia Mtume hivi. Wewe baba yako na mama yako akiambia na mambo chumbani, waweza ukatembea nayo hadharani? Maana watu wasema Bibi Aisha hafai, tena wananukuu mambo chungu mzima, sio alimwambia Mtume hivi, alimuonea wivu Bibi Khadija, akamwambia Mtume kwamba huyo Bibi Khadija si alikuwa ni mzee tu huyo. Alimwambia angalia huyu asiye na adabu. Usiye na adabu ni wewe ambaye waingilia mapenzi na mambo ya baba yako na mama yako. Hivi hata baba yako mama yako akimnyima baba yake, akimnyima baba yako yale mambo, pia waweza sema hana adabu? Hawana adabu watu hawa kabisa. Kwa hiyo bwana, mkeo ni mwenzako, ni mwenzako, hakuna mwenzako kama huyo. Ulipozaliwa na baba yako na mama yako, wewe ilikuwa kwanza mama yako ndo alikuwa mwenzako, kama tulivyotanguliza kusema. Unafikia wakati sasa wewe mama si mwenzio tena wa kusuhubiana naye, wasuhubiana na baba yako. Unafikia wakati wewe ni kibarobaro, uko maskani na vijana wenzio, wasuhubiana na vijana. Itakwenda mpaka itakuja kufikia wakati sasa umeoa tayari, umeshatengeneza mwenzako sasa wa kuwa naye wakati wote, ni mkeo. Kuna mambo huwezi fanya na mtu yoyote, kuna hali huwezi kukaa katika hali hiyo na mtu yoyote ila mkeo, si ndivyo? Mpaka hata mtu akifikia kwamba ni mtu mzima, kuna huduma anazihitaji, anaambiwa jamani, mkewe yuko wapi? Akifiwa na mke, ambiwa do, atafutiwe mke haraka. Ataishije bila mke? Nani atamuogesha? Nani atafanya hivi? Hiyo ni kwa sababu mwenzio ni mkeo. Mbona sasa wataka mkeo akuheshimu kama mwanao? Kwa nini? Pamoja na hivyo lakini hatusemi kwamba kina mama msiwe na adabu na waume zenu. Sasa ikaondoka hapa saa shekhe mwenyewe kasema bwana. Mumeo akisema atakiwa usikilize, usibishane naye, umshauri, umweleze lile ambalo hilo ndilo analotakiwa kufanya. Hapa baba fulani pale umekosea, ungefanya hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini sio tena mke akikwambia kwamba wewe usende mahali fulani, mimi nitaenda bwana. Kwanza unamwambia wewe ni mwenzangu tu bwana, usimfanye kama mwanao bwana. Hayo hutakiwi kuyasema, twasema sisi. Hayo twasema sisi jamani, kina mama eh? Simkachukua mazima mazima hapa ukaenda ukamwambia mumeo maneno kama haya. Twaambia na wenyewe wanaume kwamba hawa ni wenzetu, kwamba usitarajie heshima kubwa, adabu kama hizi za mwanao usipate kwa mkeo, lakini ziko adabu ambazo wewe kama mwanamke uwe nazo kwa mumeo. Akisema unyamaze, umsikilize. Akikasirika umwombe radhi. Ingawaje hatusemi kwamba mwanamume naye haombi radhi kwa mkewe. Kama kweli umemkosea mkeo mwanamume pia omba radhi, ndio mambo atakwenda vizuri. Umemkosea sasa, mwanamke usitake mume akupigie magoti, yeye ndiye bwana pale ndani ya nyumba. Ukishajua tu kwamba huyu kakosea na kajijua kwamba kakosea, basi rudi chini. Sio sasa ndo umekanyagia kwamba leo nimempata leo, utaharibu.
Ikiwa wanaume wenyewe ni sisi tutafuta sababu, utakuja achwa pekee uanze kulalamika bure, uteseke na watoto, kumbe umesababisha mwenyewe. Fabima kasabat aidikum, isije ikawa hayo ndugu zangu kina mama. Wanaume hawa tuwaangalie. Hawa wanaume wanapenda sana kutukuzwa. Hakuna kitu wanachopenda wanaume kama heshima. Nasema hivyo kwa sababu mimi pia ni mmoja wapo. Kwa hiyo wewe usiwe wazungumza na mumeo kwa sauti ya juu. Wazungumza na mumeo kwamba kwani ana ni kwanza nina ndima zangu mwenyewe na nishuke wanangu. Hapana. Jamani kina mama, msende hivyo. Umuheshimu hata kama hana kitu. Yaweza ikatokea mwanamke una kipaji, una kipato kushinda alicho nacho mumeo. Hayo yanatokea. Mwanamke akawa na kipato kuliko alicho nacho mumeo. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Hizo ni fadhili za Mwenyezi Mungu ampa amtakaye. Yaweza ikatokea mume fukara, kila anavyohangaika hafanikiwi, akamruhusu mkewe afanye biashara, katika biashara za mke mambo yakawa mazuri. Au ikatokea mke anafani akapata ajira, ikawa ana kipato kizuri, mumewe hana. Au hutokea mke karithi mali kwa wazazi wake, mume hana. Basi isiwe ndio sababu ya kumdhalilisha mumeo. Umpe nafasi yake ile ile kama mume. Na hata hiki ulicho nacho hiki kikitumika nyumbani, kitumike kama vile ni mume ndio mpe yeye aposhe pale nyumbani. Sio tena kwa sababu wewe una uwezo watakaoonyesha watoto kwamba wewe ndio unaelisha nyumba, watoto wamdharau baba yao. Wewe una kipato, wataka mtaa mzima wajue kwamba mume wewe ndio unayemlea. Maanake wengine akimsaidia mume basi mtaa mzima utajua. Watajua mpaka walio Tanga hapa viti mpaka Tanga watu watajua kwamba yule fulani yule alishwa na mume na mke yule. Hapana, hivyo sivyo. Na tumesema pia katika hadithi walmar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha. Katika uchunga ambao mwanamke unao ni kuhakikisha wanao wana adabu nzuri, na katika adabu wanazotakiwa kuwa nazo ya kwanza kabisa ni kwa baba yao. Na kumbuka mama zetu waliotangulia, Mwenyezi Mungu awarehemu sana, waliotuzaa. Yaani wewe baba, kuna wakati mwingine ukikosea akuacha, akugombesha kidogo, afu akuacha na mama yako enda zake huku nyuma. Sasa kwa upole kabisa, sasa umemfanyaje baba yako? Kwa nini ufanye hivi? Kwa nini humheshimu baba yako? Kwa nini baba yako akakutuma umechelewa kwenda? Mama anakurai kwa upole sana. Hao ndio kina mama wanavyotakiwa kuwa. Sio tena baba akikasirika akaondoka na hasira zake, inga mai wekana naye huyo, mwambie aachane na baba yake, halafu ndo kwanza ambie akachukua ugali ule kwende zako ukacheze na enzio. Wewe mwanamke utaenda ulizwa. Kwanza unamharibia mtoto. Inatakiwa wazazi wawili kila mmoja ajitahidi mtoto ajue haki ya mwenzie. Baba ajitahidi mtoto ajue haki ya mama yake, na mama ajitahidi mtoto ajue haki ya baba yake. Kufanya hivyo sio kumtengenezea mwenza wako, ni kumtengenezea mwanao. Wako watu waliharibikiwa kwa sababu ya kina mama kuwaonyesha kwamba baba zao si muhimu. Wako walioharibikiwa. Pamoja na kwamba sheria yatuambia kwamba mama kwanza, ni kweli. Ukiitwa kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, faidha daaka abawaka faajibu ummaka, wakikuita wazazi wako wawili muitikie mama yako kwanza. Na baba usikasirike kwamba umemuita mtoto na mama yake kamuita, kaenda kwa mama yake kwanza, alafu umekasirika, ambia wadanganywa na mama yako Au aombea mke enda mgombesha, wewe ndio unayemdanganya mtoto. Mimi nimemuita saa zima hajakuja, eti asema wewe umemuita. Kwa nini aje kwako kwanza kabla ya kuja kwangu? Hapana, ndivyo alivyoambiwa. Aambiwa muitike baba ya mama yako kwanza.
Hata katika kutenda wema, kauli za mtu kumuuliza Mtume, nani ni mtende wema? Ambiwa mama yako. Ehe, alafu baada ya mama nani? Mama yako. Baada ya mama ambiwa mama yako. Halafu nani? Halafu baba yako. Kwa mama mara tatu, halafu baba mara hiyo. Kwa wewe baba ukiona kwamba mtoto hata kama umemuita sasa hivi, mama kamuita kule, akaenda kwa mama, atoka kule aje huku kaitwa tena kwa mama, akaenda tena, atoka kule aje huku kaitwa tena kwa mama, akaenda tena. Ni mara tatu hizo, muache ende, usikasirike. Ingawa na mama nawe ukijua kwamba huyu aliitwa na baba yake wakati namuita, ili kumtengenezea huyu na kumuonyesha kwamba wamuheshimu baba yake na yeye atakiwa amuheshimu baba yake, mwambie umeitwa na baba, kumbe nilisikia. Basi kabla sijakutuma nenda kwanza kwa baba. Wallahi tukiishi hivyo itakuwa raha sana. Kwanza tutapata watoto wenye radhi za wazazi wawili kuliko ilivyo sasa. Mzazi mmoja aweza kuwa asononeka moyoni, jambo ambalo linamfanya mwanawe asifanikiwe katika mambo yake kwa sababu tu ya kusononeka mzazi mmoja. Kila mmoja atake kumsukuma mwenzie kwa mwenzi, yani mwanae kwa mwenzie, ndivyo inavyotakiwa. Nimesema kweli, alafu naona bado nataka niseme tu. Mwenyezi Mungu atuwafikishe tuwe katika wenye kusikia maneno, kutenda yenye kutakiwa kutendwa na kuacha anatakiwa kuachwa. Wal kamalu lillahi wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.